Kwa nini? Hawa wananchi hawana noma bwana. Sijui kama tunaelewana. Nairobi hoye! Sikizeni watu wa Nairobi. Leo tumekuja kufungua hii junction. Si namna hii?
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kama vile ambavyo nilikuwa nimewajuza hapo awali ni kwamba leo William Samoei Ruto ameamua kupeleka ziara zake za maendeleo pamoja na za kisiasa kule jijini Nairobi. Lakini watazamaji wangu, leo kuna jambo fulani ambalo limeweza kutokea mbele ya William Samoei Ruto mpaka William Samoei Ruto akaamua kutoa masharti kwa wale walinzi wake ambao walikuwa pale, wale ambao walikuwa wanamlinda. Kwani ni nini ambalo watazamaji wangu limetokea siku ya leo mbele ya William Samoei Ruto kule jijini Nairobi? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, hakuna kiongozi ambaye anawekewa ulinzi zaidi kumliko William Samoei Ruto hapa nchini Kenya. Na kama ilivyo kawaida, watazamaji wangu, mnavyojua mahali popote ambapo Rais William Samoei Ruto amekuwa akizuru hapa nchini Kenya, amekuwa chini ya ulinzi mkali mpaka saa zingine tunashangaa hakuna mtu yoyote ambaye anastahili kumkaribia William Samoei Ruto kwenye mikutano zake za kisiasa. Unaona mamia ya maofisa wa polisi wamemzingira, wanaweka ulinzi na hata wananchi wanakaa mbali wasije wakamkaribia William Samoei Ruto. Hii yote inafanywa ili kuendelea kumwekea ulinzi, kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili tumeona vile ambavyo kumekuwa na security breach ya Rais William Samoei Ruto, mpaka watu wengine wanakimbia jukwani mpaka mahali ambapo William Samoei Ruto alipo, wengine mpaka wanamtupia kiatu kama vile ambavyo alitupiwa kiatu kule upande wa Nyamira. Matukio kama haya, watazamaji wangu, yamemfanya William Samoei Ruto ama serikali imarishe ule usalama ambao imekuwa ikimfanyia William Samoei Ruto. Na kwa hivyo watazamaji wangu, leo kule jijini Nairobi, William Samoei Ruto alikuja kugundua ya kwamba maofisa wa polisi walikuwa wanavuta ni kuvute na wale wananchi, na akaona ya kwamba ili kuwaruhusu wale wananchi waweze kumfikia na kumsikiza ni lazima ile security iweze kulegezwa kidogo. Kwa kweli watazamaji wangu, kama sio sauti ya William Samoei Ruto mwenyewe kuzungumza na kusema ya kwamba waruhusu, achaneni na wao wanikaribie, hakuna vile ambavyo mtu yote angeweza kuruhusiwa kufika mbele ya Rais William Samoei Ruto siku ya leo kule jijini Nairobi, kwa sababu watazamaji wangu, mnajua tukio moja ambalo liliweza kutokea kule jijini Nairobi ambapo mambo ya security breach yamekuwa yakitokea mbele ya William Samoei Ruto. Unaona wananchi wanasukumana, wanataka kumsalimia William Samoei Ruto, na saa zingine kama kuna walinzi ambao wamekuwa na kibarua kigumu ni wale ambao wanamlinda William Samoei Ruto, kwa sababu yeye anataka kuzungumza na wao, lakini wao wanakuja na fujo, wanakuja na ghasia kama vile ambavyo imeshuhudiwa siku ya leo kule jijini Nairobi. Unaona ya kwamba maofisa wa polisi wanalazimika kutumia nguvu zaidi, wale walinzi wanalazimika kutumia nguvu zaidi ili kuwazuia hawa wananchi wasije kumkaribia William Samoei Ruto. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo kule jijini Nairobi ambako William Samoei Ruto alikuwa ameingia tena katika ziara zake za kisiasa. Ingawaje haukuwa mkutano mkubwa sana, lakini unaona kweli wananchi walikuwa wamejitokeza ili kutaka kujua William Samoei Ruto amekuja na mazuri gani hapa kwenye eneo letu, amekuja kutuletea mazuri gani ama ni nini ambacho ametuletea hapa jijini Nairobi. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Nairobi mambo. Hebu nione kwa mikono wale wananisikia, hebu nione kwa mikono. Basi wewe soja, wachana na hawa wananchi bwana, wakuja hapa karibu. Wewe unawasumbua kwa nini? Hawa wananchi hawana noma bwana. Sijui kama tunaelewana. Nairobi hoye! Sikizeni watu wa Nairobi. Leo tumekuja kufungua hii junction, si namna hiyo? Nyinyi mnajua watu walikuwa wanahangaika hapa.
Msafara ya kwenda Nairobi, kwenda kazini, kwenda kufanya biashara ilikuwa inachukua muda mrefu sana. Jam ilikuwa inaleta noma sana hapa. Ni kweli ama si kweli? Si jam ilikuwa inaleta kisirani hapa? Hii junction hii tumejenga Julai 2024, yaani miaka miwili iliyopita. Julai 2024 ndio tumeanza hii mjengo, na leo tumeimaliza, inaanza kutumika kuanzia leo. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni watu wa Nairobi. Hii kitu ilikuwa imepangiwa, ukiona pale, hii mjenzi ilikuwa imepangiwa ati iendelee kwa miaka 3. Nyinyi mnanielewa? Mimi nikawaambia contractor, haya, kubali hii loudspeaker isonge huko ndio wananchi wasikize maneno. Nairobi hoye! Haya, kubali hii gari isonge nyuma, isonge nyuma, isonge nyuma, isonge nyuma. Na hiyo gari ingine wewe songesha gari hapa, wananchi wasikie tunasema nini. Wewe unapark gari huko, wewe ni mtu bure sana. Ama ni aje bwana? Isonge, isonge. Si mnataka kusikia tunasema nini? Si Nairobi ni yenu? Si mnataka tupange Nairobi? Na mnataka Nairobi ipangike? Mimi niliwaahidi watu wa Nairobi. Sawa sawa. Hapa Nairobi ndio capital city ya Kenya. Sura ya Nairobi ndio sura ya Kenya. Nairobi kama kumeharibika, Kenya kumeharibika. Nairobi kama kuna uchafu, Kenya haiwezi kuendelea. Nairobi kama itembei, kama iko na jam, Kenya iko na jam. Ni kweli ama si kweli? Na niliwaambia hii Nairobi ilisahaulika miaka nyingi. Na mimi niliwaeleza hii Nairobi tutaipangia vizuri. Nimewaeleza hii mjengo hii ya barabara hii ilikuwa imepangiwa kumalizika mwaka ujao Julai. Mimi nikakuja hapa mara tatu nikamwambia huyu contractor.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule jijini Nairobi. Kwa kweli William Samoei Ruto amekuwa akitembea na ulinzi wa hali ya juu sana. Saa zingine unaona mpaka hata kama hakuna wananchi, unaona tu maofisa wa polisi wako pale, walinzi wako pale, ili kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari na kumzuia mtu yeyote asije akafika mbele ya William Samoei Ruto. Lakini William Samoei Ruto, unajua hao wananchi ndio wadosi wake, hawa ndio wataamua kama yeye atakuwa two term president ama atakuwa one term president. Kwa hivyo saa zingine analazimika kuzungumza na hawa walinzi wake hadharani, anawaelezea vile ambavyo watafanya, vile ambavyo watahandle wananchi, kuwatuliza nao wananchi waweze kumsikiza William Samoei Ruto akona yepi ama amekuja na mazuri gani kuwafanyia siku ya leo kule maeneo ya Ngong ambako alikuwa ameenda kuzindua barabara. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi siasa ambazo zimeanza kutokea sasa hivi hapa nchini Kenya. Unaona ya kwamba kuna goons ambao wameanza kutumika ili kuingilia kwenye mikutano ya kisiasa. Unaona wengine wanavurugana, inakuwa sasa ni kama ni kushindana, hawa ni wa two term na hawa wengine ni wa one term. Kweli watazamaji wangu, mnaona hizo siasa ziko na nafasi, na endapo zitapata nafasi na kuingia kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya kabla ya mwaka wa 2027, ni madhara gani ambayo yataletwa na hizi siasa za goonism, siasa za kuvutana kati ya viongozi wa upinzani na wale ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.